Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Wastara, wewe ni mwigizaji wa filamu na tunafahamu pia wasanii wa filamu wako wengi sana na wana vikundi pia vya kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Ningependa nifahamu hawa waigizaji wenzako, wasanii wenzako wa filamu, kuna ushirikiano wowote wanakuonyesha tangu ulipoanza kuumwa, lakini pia ulipoanza kuongea na waandishi wa habari kuweka wazi kuhusiana na ugonjwa wako? Kuna namna yote ambayo walikutafuta ama wanakuja nyumbani kukuona?
Sema ukweli hawaji na sijapigiwa simu na shirika letu la sanaa. Yaani hakuna msanii hata mmoja aliyekuja katika wasanii na marafiki zangu damu, tunacheka, tunaongea, tunafanya vitu vinavyostahili, lakini mwisho wa siku mimi wakati nimeona hali mbaya nilimtumia message Steve Nyerere, nikamuelezea kila kitu. Nilimtumia voice, sio message. Nilimtumia voice. Baada ya kumtumia voice, yeye akaipokea, nikamuona kabisa kama kaipokea kwenye simu, kafungua, kasikiliza, alafu basi nilimwambia natamani uje nyumbani kwangu uone tu kwanza hali ya nyumba yangu ninapoishi, ona, alafu uje unione mimi mwenyewe jinsi nilivyokuwa. Mimi naweza nikakuvulia nguo ukaniangalia kila sehemu, ushanielewa? Kisha nakwambia hapo, subiri kwanza hapo, usubiri mazingaombwe yanayokuja, mauzauza. Kwa hiyo unapofanya vile, unavyoniona mimi ninavyoteseka, katika akili yako na moyo wako unaweza kujilaumu, kwa nini? Kwa nini sikumfikia huyu, nikaenda nyumbani kwake nikaona situation aliyokuwa nayo muda mrefu, nikashirikiana naye. Lakini unajikuta kwamba wewe unakuja kuona situation ambayo alikuwa nayo tayari ile hali imefika mwisho. Umeona? Kwa hiyo pale unapoteza upendo kwa mwenzio, kwa sababu unaona nimejaribu kukwambia. Mimi kweli kusema kweli, hata zamani nilikuwa nikihitaji kuomba kitu nilikuwa sifanyi bila Steve Nyerere, lazima nimfuate yule kaka, niongee naye, ananishauri, umeelewa, anashauri fanya hivi, fanya hivi, basi. Lakini kwa wakati huu mimi sikwenda kwa sababu tayari nilikuwa nimebanwa, unakuta kwamba hata hela ile ya usafiri mtu unakosa, unaona, unakosa hela ya usafiri ya kwenda huko. Kingine ni mambo mengi ambayo mimi yalinishinda hata kwenda kuambia wasanii wenzangu, yani kupita kwa kila msanii nimwambie jamani, mimi nina hali hii na hali hii siwezi. Lakini binafsi watu wale wasanii, kuna watu walikuwa wanajua ambao wanaondoka. Yaani sijui nisemeje, yani napata kitu kibaya sana.
Pole sana. Pole sana sir. Pole sana. Na ningependa uongee na Watanzania ambao wanakutazama. Naamini kuna Watanzania wengi wanakutazama na wengi wao wanakuonea huruma, lakini pia kuna namna wanatamani wajaribu kukufikia kwa michango, aidha kwa kukutana na wewe ili wazungumze. Wanawezaje kufikia Wastara? Pole sana, usilie mama. Pole sana Wastara, usilie, Mungu yupo nawe. Naamini hili nalo litapita. Usilie. Pole sana mama.
Naumia kwa sababu wasanii ni wafanyakazi wenzangu, tumeshirikiana kwenye mambo mengi sana. Wanatakiwa waelewe niko kwenye wakati mgumu sana. Nashindwa kwenda kwenye misiba, nashindwa kwenda kwenye harusi ikitokea msanii. Sio kama napenda, sometimes 2,000, shilingi 2,000 naomba kwa mtu 2,000, 2,000 namuomba mtu kwa sababu sina kitu. Inafikia hatua 2,000 Wastara nakosa na jina langu lote hili, shilingi 2,000 na nakosa ndani. Inafikia hatua tutakula mlo mmoja tu asubuhi basi, hamna chakula mchana, hamna chakula usiku, hamna. Watoto wangu wanavumilia wanalala tu hivyo hivyo. Sasa kama nakosa mpaka hela ya kula, napataje nauli ya kwenda kwenye msiba? Napataje nauli ya kwenda kwenye vikao au kwenye harusi za watu? Napataje hiyo nauli? Kwa hiyo situation ambayo imepitia ni ngumu, ngumu zaidi ya ngumu, umeelewa? Yaani huku maisha yanani tight, alafu huku naumwa, ni kwamba mimi mwenyewe siwezi kujikomboa, siwezi kwenda hospitali mwenyewe, siwezi kujisaidia chochote, yaani siwezi kujikomboa. Ni mtu ambaye ninahitaji msaada. Nimevumilia kuumwa miaka 4, yaani imefika mwisho. Nimeamua kusema kwa sababu naona kabisa ni mwisho umefika, kama hakuna msaada wowote ninaenda tu, yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kikanifanya nibaki kutokana na situation niliyokuwa nayo. Kwa hiyo wasanii ni wafanyakazi wenzangu, natamani kuwaona, wasinipe hata shilingi, lakini nione sura zao, kwa sababu wao ni wenzangu. Leo mimi nikifa, hao wakija kwenye msiba wangu nitawaona, sitawasemesha, lakini nitajisikia vibaya sana kwamba wao wamekuja kwenye msiba, wameshindwa kuja hata wakati naumwa. Mtu akakupata hata pole, akakuangalia kama mawazo yako yanasema kwamba mimi ni mwongo, njoo njoo unione. Ndio maana nasema hata watu wanakuwa wanao comment, mlango wangu nimeuacha wazi, kila mtu aingie. Wewe unaniita muongo, ingia hapa. Wewe unayeona kwamba nina familia watu matajiri, njoo nione ninavyoishi. Alafu tafuta matajiri ambao ni ndugu zangu, waulize wamenisaidia kitu gani. Kwa hiyo hii hali ninayopitia, nina ndugu wachache tu ambao wanaiona hii hali niko nao. Kwa hiyo kwa Watanzania niwaambie tu nimechoka, nimechoka na nimekata tamaa, nimechoka sana sana sana, sababu nimeumwa miaka 4, nimechoka jamani, nahitaji msaada wenu. Nimechoka kula dawa, Mungu wangu, nimechoka yani. Natamani nijikute si dawa, si chochote, nimekuwa Wastara, lakini si Wastara. Sasa hivi sijioni, sijioni kama ni mimi, yaani sijioni kabisa kama mimi ni Wastara, simuoni Wastara katika mwili wangu, simuoni. Kwa hiyo nategemea sana Watanzania ambao wana moyo na wana huruma na wanaamini mtu, kwa sababu kuna watu wanatengenezwa ambao hawaamini chochote ninachozungumza, na kuna watu ambao wanaamini. Mimi naomba wale ambao wanaamini ninachokisema, wanaamini kuwa ninaumwa, basi wanipe msaada wao. Mimi niko nao pamoja, hata hao ambao hawataki, mimi niko pamoja nao, pamoja kwamba wako tofauti. Kwa hiyo kitu kilichopo ni nyinyi Watanzania kunisaidia, muone chochote Chochote kile, asichoke kunisaidia. Pia kuna ushauri, kuna maneno ya kunipa faraja. Nahitaji sana ya niyapate nje ya nyumbani kwangu, kwa sababu nyumbani kwangu tumezoeana. Kosa maneno ya faraja, ninakosa maneno ya kunifanya niwe jasiri, sababu sina mtu wa kufanya hivyo zaidi ya watu wa nje ambao wanategemea. Mtu anipe matumaini, aongee, anipe faraja, anipe ujasiri, nijue kwamba sitakufa, aniokoe kwenye hii hali inayojisikia. Sijisikii kama ni mzima, sijisikii kama na nafasi hapa duniani, naona kama ndio mwisho, sababu mateso kwangu yapo kila sehemu kwenye maisha yangu ni mateso tu, kwenye kuugua kwangu ni mateso. Nahitajika kila siku nile dawa, kila siku nitafute 200,000 kwa